Tumesafiri kote Afrika Mashariki kukutana na wakulima wenye bidii wanaoboresha maisha yao mashambani
Tungependa kujifunza kutoka kwao, kugeuza mashamba yao kuwa biashara mzuri.
na kuwasaidia kuongeza faida yao.
Jiunge nasi, tazama jinsi wakulima wetu wanavyonufaika kutokana na ushauri bora.
Jumuika nasi tunapoboresha mashamba yao.
Karibu.
To the Shamba Shape Up Safari.
Jambo na karibu kwa Shamba Shape Up.
Leo tuko kaunti ya Bungoma ambapo tutamtembelea shamba ya Steven na Jacqueline.
Shamba la Steve ni ndogo, lakini amejitahidi na akafanya mengi katika nafasi ndogo aliyonayo.
Na sasa tunataka kujua amewezaje kufanya hivyo na tunaweza tukamsaidia kivipi.
Haya basi, twende tukutane na Steve. Steve anaishi hapa na jamii yake, ndugu yake na nyanya yake hapa karibu na mji wa Bungoma.
Steve, tuko hapa.
Karibu sana wageni. Tumewafurahia.
Tumefika.
Jambo Steve.
Jambo sana.
Habari yako?
Jacqueline, how are you?
Mzuri sana rafiki, karibu
Ehe.
Mzuri kabisa.
sana.
Jacqueline, habari?
Mzuri sana Steve, how are you?
Karibu sana.
Mzuri sana.
Asante.
Boma yako inakaa maridadi sana.
Na mimi sioni ni maridadi.
Huoni ikiwa maridadi?
Ni maridadi.
Sisi tumefurahia kuwa hapa.
Asante.
Unaweza kutuonesha kwa shamba yako?
Ni kweli tunaweza enda.
Twende. Sawa sawa.
Twende.
Haya, twende twende twende.
Karibu sana.
Steve na Jacqueline wana mengi kwenye shamba hili. Ng'ombe, kuku, mahindi, nyanya, kunde na ndizi vyote vimeenea kwenye shamba hili na vitu vingine.
Bwana Steve.
Ndio.
Naona kazi umefanya kwa bidii sana.
Asante.
Aha, hiyo shamba inapendeza kweli. Kabisa. Sasa niambie, unakumbana na changamoto gani wakati unapofanya shughuli zako za ukulima?
Kweli shida kubwa kabisa yenye niko nayo ni kwa sababu niko na shamba ndogo na niko na jamii kubwa. Kwa hivyo nataka nisaidiwe, nione jinsi nitakavyo panda mimea mingi kwa hiyo shamba yangu na nipate chakula cha kutosha. Kwa sababu nimefunga ng'ombe na napenda kutumia compost. Kwa hivyo ninashindwa jinsi ya, nataka information ya kutengeneza mbolea ya kuboresha shamba langu. Na shida ingine yenye niko nayo ni kwamba nataka nisaidiwe upande wa kuhifadhi mahindi yangu nikisha vuna na ningoje bei ikipanda niuze vizuri.
Sawa sawa. Shamba lao Steve na Jacqueline linaendeshwa vizuri, lakini wangetaka usaidizi.
Na tuna mawaidha mapya tungependa kuwapa
Tuna mtaalamu wa mbonji ama manyua mzuri.
na mtu wa kutatua tatizo la Steve la kuhifadhi mahindi yake.
Kwanza nitashughulikia kuwasaidia kutambua ni mbolea gani ambayo watatumia katika shamba lao.
Na pia mimi nitaenda nitafute mtaalamu asaidie Steve kuelewa ni mbegu gani nzuri ya kutumia.
Haya basi, twende kazi. Steve ana wasiwasi kuhusu mimea yake ya maharage na mahindi. Haoni kama yana afya kama anavyotaka. Teresa kutoka Mea yuko hapa kuona matatizo ni yapi. Bwana Steve, wacha tukuulize.
Ndio?
Ukitazama shamba lako kama kwa sasa na alafu naangalia mmea wako, unaweza tambua kama kuna shida yoyote na mmea ama udongo wako?
Naona mimea yangu haifanani na nashindwa shida ni nini. Kwa hivyo kwa mfano kama huu mmea, hii tawi la huu mmea liko tofauti na mimea ingine.
Aha.
Sasa sielewi shida ni nini.
Kwa hivyo hujui shida iko wapi, lakini unaona kwamba rangi imebadilika.
Sijui kabisa. Ni kweli?
Sawa sawa.
Ndio.
Triza, kwa mtazamo wako onaje mmea wa mkulima hapa?
Vile tulivyokuwa tukiingia kwenye shamba, hili tawi linaonyesha kuwa kuna madini ambayo yanakosekana kwenye udongo wako ama ambayo mimea haichukui. Na ukiangalia pia kwa matawi mengine kama haya ambayo yamezeeka, yale ya kwanza ambayo mmea hupata wakati unapochipuka, unapata ya kuwa tawi kama hili limeshaanza kuwa na rangi ya manjano na linaenda kuanguka.
Ndio.
Kwa hivyo inaonyesha kuna madini kama nitrogen yanakosa kwenye udongo wako pia. Na namna ingine ya kuangalia ni kuangalia mizizi Ya maharagwe.
Ndio.
Kama mizizi hizi, ukiangalia kwa kawaida lazima ziwe na nywele ambazo ziko, nywele za mizizi ambazo ziko nyingi ili iweze kuchukua madini. Lakini ukiangalia kwa hapa, in fact utaona kuna wadudu ambao wamekula na utaona kama huyu hapa mayai haya ni mayai meusi kuonyesha kuna kitu kinachoitwa bean fly ambayo ungeweka dawa wakati ambayo iko changa. Lakini kuna product ambayo inaitwa Biofix inaweza saidia hizo mizizi kuwa na nguvu na kuweza kusaidia mmea. Ushaisikia juu ya Biofix?
Hiyo Biofix nilisikia tu kwa radio, lakini sijaielewa vizuri vile nafanya kazi.
Haya.
Sawa sawa. Kwa hivyo kuna suluhisho.
Aha. Aha.
Kabla ya kufika kwa suluhisho, hebu tutembee kwa shamba la mahindi tujionee pia.
Yeah.
Ninapoangalia ninaona mahindi yangu inaendelea, lakini ni kama kuna hali ya kubadilika rangi. Sijui inaweza kuwa shida.
Aha. Aha.
Mmea wowote unapobadilisha rangi kutoka ile ya kijani kibichi hadi rangi nyingine, labda ya manjano ama ile ya purple, ikiwa nyekundu nyekundu, utajua kuwa kuna kitu ambacho kinaendelea ambacho si cha kawaida. Kwa mfano kama kwa sasa mahindi yako yako karibu kufikia ile magoti, kumaanisha iko karibu kuwekewa mbolea ya top dressing. Ndio maana unaona kuna dalili za rangi ya manjano katika majani yako ya mahindi.
Ndio.
Na tena nilipotembea kwenye shamba lako niliona rangi ile nyekundu nyekundu kuonyesha kuwa kuna phosphorus ambayo inakosa kwenye udongo wako. Inaweza kuwa kwa sababu ya chachu ama tujui haswa, lakini tutaweza kufanya suluhisho ili tuweze kujua nini mbaya nayo.
Kwa hivyo ungetaka kutuahidi ya kwamba kuna suluhisho.
Ndivyo.
Haya basi, lakini kabla ya kufanya suluhisho lolote tunaanza na nini?
Tutaanza na kupima udongo wa shamba hili ili tujue haswa ni madini gani yanakosa na yale ambayo hayapo, ili tuweze kujua ni nini tutaongeza.
Bahati ni tulichukua kipimo cha udongo kabla ya mtaalam kufika. Kipimo kitamjulisha Steve nini haswa anahitajika kutumia, kiasi gani na wakati gani. Pia kitamjulisha uchachu wa udongo wake. Anaweza kuchukua matokeo kwa muuza pembejeo kuhakikisha anapata mbolea sahihi kwa ajili ya shamba lake na mazao yake. Sasa ukipeleka udongo wake kwenye maabara alafu mpate matokeo, alafu gundua kwamba udongo wake Bwana Steve hapa ni speciali, hauna mbolea ambao mko nao kwenye duka ama kwenye duka za pembejeo. Sasa Bwana Steve mtamsaidia kivipi?
Ile tunaweza msaidia ni kuwa kupitia kwa ule agrodila wetu wa hapa, wakati ambapo anafanya oda yake, na tunamwekea pia na ya Steve hapo ndani, ili kusikuwe na ile gharama ya kuleta mfuko moja katika area hii. Lakini pia ukiwa na kwa hii area yako ya Mwanda, tunaweza hakikisha ya kuwa wakulima ambao wako hapa tumefanya hiyo soil test ili tujue kama ile mbolea ambayo ni yako pia inaweza tumika na hao. Ikiwa ni hivyo, tunaweza weka hiyo mbolea ikue available kwa ama ipatikane kwenye duka ambalo liko karibu na wewe.
Na mtatafutia Bwana Steve mbolea ambayo mtaita jina yake.
Hiyo tunaweza ongea.
Hebu fikiria kama atapata mbolea iliyotengenezwa maalum kwa ajili ya shamba lake, mavuno yake yatakuwa mengi.
Upatikanaji wa maji ni tatizo kwa Jacqueline. Ni safari ya dakika 30 kwenda mtoni na mzigo mkubwa wa kubeba anaporudi. Hivyo tumempata Karis kufunga michirizi kutega maji ya mvua nyumbani. Mbali na uzalishaji wa udongo, Steve ana mambo mengine kuhusu mimea yake ya mahindi. Seedco wametuma mtaalam kutujuza nini anachoweza kuboresha.
Kuna vitu kadhaa ambazo tutaweza kumwambia. Kwanza ni spacing, ama kwa Kiswahili tunaita hatua. Hiyo ndio kitu muhimu ambayo mkulima anaweza zingatia ili aweze pata mapato. Kwa mfano kwa ekari tuna recommend 20,000 seeds, na nimeona kwamba kuna mahali amepoteza poteza mbegu. Hiyo ndio nataka nasisitize kwamba hawezi kupoteza. Spacing yetu ama hatua ambayo tunatumia kwa mahindi ni futi 2.5 kwa futi 1 ama sentimita 75 kwa sentimita 25. Kutoka mbegu kwa mbegu 25, kutoka kwa laini ya mahindi mpaka kwa ingine ni 75. Ukiangalia mahindi ambayo amepoteza, unaona kwamba kuna hatua ambazo zinaenda mpaka sentimita 60 ndio unapata mahindi. Nayo amepoteza karibu kopu 2 ama 3.
Umepanda gani?
Okay, nimepanda ile ya Duma 43.
Hiyo ni mzuri.
Hiyo ni nzuri kwa hii season yetu ya short season, ama kwa Kiswahili tunaita mvuli. Kwa sababu season ya mvuli ina mvua chache, na pia kwa upande huu wetu iko na magonjwa na wadudu wengi. Kwa hivyo Duma inavumilia magonjwa mengi. Baadhi tu ya magonjwa ni kama maize streak virus, alafu na GLS ambayo iko resistant. Kwa hivyo nafikiria mkulima alifanya hatua mzuri kununua Duma considering season yenye alikuwa anapanda. Kitu nyingine ni kwamba variety hiyo itaweza kukua haraka, hata mvua ikiepa ataweza kuvuna kwa sababu iko tolerant, imetengenezwa kiustadi, inaweza kuvumilia jua na akaweza kuvuna vizuri.
Na sasa tuseme kwa nini kwa hiyo season nyingine anaweza kupanda nini?
Tuko na mbegu ambayo inaweza kupandwa season mrefu ama long season ambayo iko na mvua ya kutosha, na hiyo mbegu inaitwa AC Tembo 73. Hiyo ni mbegu ambayo inachukua miezi 4.5 kwa hii region yetu ambayo ni ya Western, na inaweza zaa vizuri up to magunia 55 hadi 58 kwa ekari moja. Na tuna recommend mkulima asiende kulingana na kilo ya mahindi, aende kulingana na punje za mahindi ambazo anaweka kwa shamba. Naam.
Kwa nini mnaita hii mbegu tembo?
Hii mbegu tunaita tembo, tunalinganisha na mnyama ambaye ni elephant ama ndovu ambaye anahitaji maji mengi na pia anahitaji chakula wakati anakua, na pia yeye mwenyewe ni mkubwa. Kwa hivyo mbegu hii wakati mkulima amepanda inahitaji maji ya kutosha, inahitaji chakula ya kutosha, na wakati inakuwa tayari iko na mavuno mengi na haiwezi, iko na kilo nyingi na pia haiwezi kuangushwa na baridi.
Hivyo Steve anatumia aina sahihi, lakini anahitaji kupata mbolea sahihi na amakinike kwenye uachaji wa nafasi kati ya mimea. Ana mimea 15,000 pekee kwa ekari na anahitaji 20,000. Kupitia uachaji wa nafasi sawa, unaweza kuongeza mavuno yake kwa 25%. Hivyo tumejifunza umuhimu wa kuchagua mbolea unayostahili kwa udongo wako na pia mimea yako.
Na tumejifunza jinsi ya kutumia mahindi bora ambayo itakupatia mavuno tele katika shamba lako.
Lakini kwenye shamba lake Steven ndiyo mtaalam.
Haya basi, tukamuuliza tupatie vidokezi vidogo tu kuhusu utaalamu wake.
Mbolea ya kujitengenezea nyumbani ni rahisi na tena vifaa inapatikana kwa urahisi. Kwa hivyo nimefurahishwa sana nayo na ninapenda sana niambie pia na wakulima. Kitu ambacho nimeona ni kwamba mbolea ya kujitengenezea ya nyumbani inarutubisha mchanga wangu na pia ina uwezo kuhifadhi maji katika udongo wangu.
Mawaidha ya busara kweli.
Tuonane baada ya mapumziko.
Tujifunze mengi kuhusu udongo na jinsi ya kutatua matatizo ya Steve ya kuhifadhi mahindi. Ukitaka kupokea vipeperushi vyetu vyote vya Shamba Shape Up, tuma ujumbe mfupi ukiandika jina all kwa 30606. Ukitaka kipeperushi cha shamba hili peke yake, andika jina la mkulima pamoja na jina lako na anwani kwa 30606 na tutakutumia kipeperushi kama hiki. Karibu tena
kwenye Shamba Shape Up. Tuko na Steve na Jacqueline hapa Bungoma. Tumegundua ni nini tatizo kwenye mahindi yake na sasa tunaenda kupata ushauri zaidi kwa ajili ya udongo wake.
Steve amekuwa akifanya kilimo hifadhi. Hata hivyo, kuna sehemu kadhaa ambazo anahitaji kuboresha. Philip kutoka FAO amekuja kuangalia nini kinaweza kufanyika, na anafikiria Steve anatakiwa kutumia ng'ombe wake zaidi. Sasa mtaalam, Mkulima wetu anafanya mtindo kwa njia gani?
Kusema kweli mkulima anajaribu. Lakini kwa kusema kweli, ili tuseme Steve anazingatia kilimo hifadhi, ni lazima ajue kwamba kilimo hifadhi ni mbinu moja ya kumsaidia kupunguza gharama, kuongezea mazao na hatimaye kujali ama kulinda mazingira yasije yakaharibika.
Sasa mkulima ataanzia wapi ili kutumia mtindo huu wa kilimo hifadhi?
Kwanza mkulima lazima ajue ya kwamba sio vizuri kupindua mchanga mara kwa mara. Ya pili, lazima azingatie kufunikia mchanga wake kwa kutumia mazao ambayo yanamea shambani ama mabaki ya mazao akivuna. Na ya tatu, lazima abadilishe mazao. Akipanda msimu huu chakula moja, hiyo sehemu pia msimu ujao anafanyia nini? Anabadilisha.
Na ng'ombe katika shamba zina umuhimu gani wakati mkulima anapofanya kilimo hifadhi?
Ng'ombe ni muhimu sana. Ya kwanza ni juu watatumika kwa kuvutia majembe ambayo yanatumika kwa kilimo hifadhi na pia zile zana zinatumika kwa upanzi.
Ng'ombe ni bora kuliko tingatinga. Tingatinga hufanya udongo kuwa mgumu na kufanya iwe vingumu kwa mizizi ya mimea kuota. Ng'ombe wanaweza kukokota jembe maalum ya kupasua udongo iwe tayari kwa upanzi na hawagandamizi udongo. Pia ni nafuu kuliko tingatinga. Kulima na ng'ombe kuna umuhimu gani?
Kulima na ng'ombe kuna punguza gharama na pia ni kasi sana kukilinganishwa na kulima kwa majembe ya kawaida ambayo binadamu hutumia.
Kupasua mistari ile tu utakayopandia inamaanisha kwamba mizizi ya mimea inaweza kupenya ndani kwenye udongo, kupata maji na virutubisho bila kusumbua udongo uliosalia. Wakati unapanda mahindi kwa ajili ya lishe ya mifugo kutumia kilimo hifadhi, kata sehemu ya juu tu kwa ajili ya ng'ombe. Hii ndiyo sehemu kuu ya mmea yenye virutubisho vingi. Acha sehemu ya chini katika shamba kama kifunika udongo. Kama inawezekana, acha nafasi ya shamba pembeni kwa ajili ya malisho. Itaokoa pesa, kwani gharama za malisho zitapungua.
Ng'ombe ni wa muhimu sana kwa kuwa kinyesi na ile mabaki ya chakula inasaidia wakati wa kutengeneza bolea.
Hey, kweli ng'ombe ni muhimu. Wanaweza kukokota kipasua udongo au kipanda mbegu bila kugandamiza udongo. Na hii ni ulimaji wa kadri tu, na wanakupa mbolea samadi nzuri kwa ajili ya kulisha udongo. Kila kitu katika shamba kinafanya kazi pamoja kutoa matokeo mazuri, kama vile mimi na Naomi.
Kwa vile sasa Steve anajua jinsi ya kupanda mmea bora kutokana na kilimo hifadhi, tunahitaji kuhakikisha ana ghala sahihi ya kuweka mavuno yake katika hali nzuri ili kupata bei nzuri. Sasa Pauline, umeangalia kwenye store umeona namna gani?
Hiyo store kit ya kwanza sio safi vile. Yeah. Alafu kitu cha pili, mpangilio wa magunia haya hayako kwa nafasi mzuri, yako pamoja pamoja, yanasababisha joto jingi ndani mwake. Alafu kitu cha tatu, haya magunia yanaguza ukuta. Like kama nyumba inaweza kuwa na mchwa, yanaweza athiriwa na mchwa na ukapata mavuno yako mengi yameweza kuharibiwa. Alafu jambo lingine pia nimeona magunia yako yako chini, umeyasimamisha tu chini chini chini. Katika store mzuri magunia haifai kukaa chini. Inatakana at least utengeneze kitu ikaweze kuinuliwa kutoka chini na kutoka kwa ukuta ikuwe kama labda urefu wa hiki kidole kutoka kwa ukuta ndio ufikie gunia la kwanza. Alafu jambo lingine Steve, nimeona store yako umeweka karibu sana na jikoni. Iko karibu na jikoni, inasababisha joto jingi na hii inaweza athiri mavuno yako, maana usipoweka vizuri katikati ya tano utapoteza moja. Yeah. Alafu unapopanga haya magunia uhakikishe kuwa unaacha at least nafasi katikati mwake ya kuleta hewa ikaweze kupitapita ndani, kusuluhisha pia mambo ya joto mingi.
Okay, na niulize Pauline sasa, akienda akitoa maybe amevuna.
Yeah.
Kutoka kuvuna mpaka kuleta hapa, anafaa afanye nini?
Okay. Jambo la kwanza kabla uvune mahindi yako kutoka kwa shamba, zingatia hali ya anga. Lazima uangalie kama kuna mvua nyingi ama kiasi. So wakati mzuri wa kuvuna mahindi yako ni kama kuna mvua chache ama labda mvua imekosa kunyesha kama wiki 2 hivi, kisha unaweza kata mahindi yako ukayafungua vizuri na ukayapeleka nyumbani. Na mara nyingi wakulima nyi huvuna mahindi, mkishatoa kwa shamba mnamwaga kwa nyumba direct.
Hebu kwanza Steve atueleze yeye anafanya nini.
Lakini yeah.
Steve, unafanya nini ukitoa kwa shamba unatoa nini? Unafanya namna gani?
Mimi nikiisha enda shambani nivune mahindi yangu na yaleta nyumbani na mwaga kwa nyumba, alafu natafuta vijana wananisaidia kukongoa na mkono tu. Nikimaliza namna hivyo ninaweka kwa jua, nikikausha, ikikauka ninaenda ninanunua Actellic dust, nakuja nachanganya na hiyo mahindi yangu vizuri, nanunua magunia, nakuja nayaweka vizuri na nayaweka mahali pale madam ameiona.
Aha.
Asante.
Ehe.
Okay, Steve, umejaribu sana kuyavuna mahindi yako hadi yafike mahali ambapo nimeweza kuona, lakini kuna sehemu itabidi ukaweze kurekebisha. Like kitu cha kwanza umesema ukishayatoa shambani unayamwaga kwa nyumba wakati huo, na hiyo sio mbinu mzuri ya kuhifadhi mahindi yetu. Natakana unapovuna mazao yako utakuwa umeanika lile chandarua la kuanikia mahindi liko nje kwa jua. Yakitoka kwa shamba yamwage kwa jua, maana si unajua kwa shamba mvua ilikuwa ikinyesha. Like sasa ukileta nyumbani yamwage kwa jua, tutoe ile nyevunyevu ya maji. Maana ukiipeleka nayo kwa nyumba itasababisha mazao yako yakaweze kuanza kuharibika hata kabla kugongolewa. Sasa hiyo siku kama hii mahindi imeshakauka, unaweza yabeba vizuri uweze kuweka kwa nyumba. Na sio vile ulisema unaita vijana na kuanza kuyagongoa. Haya mahindi tunaambiwa kuwa unaianika kwa wiki 2 hadi 3 kama yangali hayajagongolewa bado. Kwa hivyo utakuwa na kibarua ya kutoa nje asubuhi, kukionekana hali ya mvua unairudisha ndani kwa wiki 2 hadi wiki 3. Kisha baada ya wiki 2 hadi wiki 3 ndipo sasa we mkulima utahitajika kugongoa mahindi yako, uyagongoe vizuri. Na ninashukuru sana umesema huwa unagongoa na mkono, maana ndio mbinu bora ya kugongoa mahindi yetu. Kwa sababu kuna sehemu nyingi watu hutumia trakta kugongoa ya mahindi, wengine huweka katika mifuko wanayagonga gonga, na hiyo sio mbinu mzuri ya kugongoa mahindi. Unajua kwa nini? Sababu kubwa ni kuwa unapogonga haya mahindi kuna punje fulani zinavunjika vunjika, ama unapogongoa na trakta inavunja punje fulani, na wakati mahindi inapovunjika inapeana nafasi kwa wadudu kuingilia mahindi yako kwa uharaka sana. Kwa hivyo unagongoa na mkono, ukishamaliza unaweka chandarua lako la kuanikia mahindi nje, unatandaza vizuri ikaweze kuwa na nafasi iliyo mzuri kwa jua, kisha tena uanike kwa wiki 2 hadi wiki 3. Baada ya hapo mahindi yako itakuwa tayari kuwekwa kwa store. Na sio tayari, si utachukua tu hivyo na kuyaingiza kwa store, bali kuna vitu inatakana uzingatie kujua kama hii mahindi imekauka. Kitu cha kwanza utachukua punje la mahindi, kisha utaweza kuuma. Ukiuma utaona inatoa sauti kubwa kuonyesha kuwa imekauka, hata imekugharimu wewe kutumia nguvu fulani kuipasua. And it's like ukichukua hii mahindi ukimwaga katika chombo kingine kama ni ndoo ya plastiki ama mabati, utasikia inatoa kelele mingi. Hii ni ishara kuwa hii mahindi imeweza kukauka na inaweza kwa Actellic dust vile umesema, na kisha utengeneze store yako vile nimekuambia hapa awali, uisafishe ikuwe safi, utengeneze mahali ambapo pameinuliwa, kisha haya magunia unayapanga ukiacha nafasi kwa ajili ya hewa kupita pita ndani. Kwa hivyo mahindi yasipokauka vizuri yana matokeo fulani fulani, yanaweza jifanya kuwa sumu. Like mara nyingi umesikia katika redio, katika runinga zetu wakisema kuwa kuna mahindi yako na sumu fulani, wanaita aflatoxin. Umeshaisikia jambo kama hilo? Hii aflatoxin inatokana na kutokausha mahindi vizuri.
Sasa Steve.
Jawabu bora kwa hii mahindi pia kuhakikisha kuwa inachukua muda mrefu pasipo kuharibika. Kuna magunia spesheli ambayo saizi inaweza nufaisha mkulima sana.
Eh. Ehe.
Kuna magunia haya tunayaita pigs. Kazi yako itakuwa tu kuanika mahindi, kuhakikisha yamekauka kabisa, kisha unaweka ndani haya magunia. Hatutumii dawa ya Actellic. Mradi umeyakausha, utamwaga ndani ufunge na uweze kuyaweka kwa store yako, na ni magunia salama kabisa kwa mwanadamu.
Mfuko wa PICS ni njia nzuri ya kuhifadhi mahindi yako. Hauhitaji kutumia kemikali na mahindi yanaweza kukaa kwenye mfuko kwa muda mrefu. Kumbuka kufunga kila mfuko kivyake. Hifadhi mfuko wa PICS kwenye kichanja ndani ya ghala safi. Hakikisha vichanja vimeinuka angalau inchi 5 kutoka sakafuni. Acha nafasi ya mita 1 kutoka ukuta hadi magunia yako. Hii ni nafasi ya uchunguzi. Unaweza kupata mfuko wa PICS kama huu kutoka kwa afisa kilimo katika eneo lako au wapigie iShamba kwa taarifa zaidi.
Nataka Steven akutane na Calvin kutoka muungano wa wakulima wa nafaka kuona jinsi anavyoweza kugeuza kunde zake kuwa pesa. Bwana Calvin, hebu tuelezee umuhimu wa kunde.
Yes. Umuhimu wa kunde ni kuwa kunde ni chakula kwa wakulima wanaweza tumia kama mboga ama wanaweza tumia kama nafaka. Na pia kitu ingine pia kunde pia ni chakula cha ng'ombe.
Bwana Steve, wewe umekuza kunde.
Naam. Ndivyo nimekuza kunde kwa kiwango kidogo cha kukula tu kama mboga tu nyumbani na kuuzia pia majirani kidogo kidogo.
Kwa hivyo unauza.
Huwa ninauza.
Hebu tueleze kuhusu soko la kunde.
Soko la kunde huwa unapata wakulima huwa wanalima kunde kwa kiwango cha chini, so hawajaweza kupata soko hasa, lakini kuna soko tofauti tofauti ambao wakulima wanaweza uzia kunde yao.
Kama wakulima wengi wa kunde wataungana, waunganishe mavuno yao na kujifunza kukausha na kuhifadhi mazao yao vyema, wataweza kupata fursa ya kufikia mfumo wa upokeaji wa bohari ya muungano wa wakulima wa nafaka katika bohari zao zilizoidhinishwa. Hii inamaanisha wanaweza kupeleka mazao yao kwenye kituo cha kukusanya ambako yanakaguliwa unyevunyevu, kupimwa uzito na kisha kuhifadhiwa. Wakulima watapata cheti au risiti kwa ajili ya nafaka walichohifadhi na daraja lake. Wakati bei ni nzuri katika masoko, wakulima wanaweza ruhusu bohari kuuza ili wapate pesa zaidi kwa ajili ya mazao yao na kutengeneza faida nzuri. Na hii ni ushindi pande zote. Wakulima wanaungana pamoja ili waweze kuuza kwa pamoja. Wanapata mafunzo ili nafaka idumu kwa muda mrefu na kupata kiwango bora. Mazao mengi na kiwango bora inamaanisha wanunuzi bora na bei bora, na kuhifadhi katika bohari inamaanisha uuzaji wakati bei ziko juu. Njia nzuri ya kutengeneza pesa.
Karisa amemaliza kuweka michirizi na tangi. Sasa Jacqueline anaweza kuokoa muda kwa kupata maji kutoka kwenye shamba lake badala ya kutembea mbali sana kila siku. Na kwa muda sahihi mvua imeanza.
Steven na Jacqueline, tumebarikiwa na mvua, sio?
Hey, ni kweli tumebarikiwa na mvua.
Hata tank sasa imejaa.
Maji ndio hiyo imejaa.
Maji tele.
Jacqueline, umefurahia Shamba Shape Up?
Na nimefurahia sana sababu mmeniletea tangi ya maji karibu, tena sitaenda kwa mto.
Na wewe Steve, umeonaje Shamba Shape Up?
Nashukuru sana kwa sababu limenisaidia, nimeunganika pamoja na wataalamu tofauti tofauti na nimepata mafundisho ya kutosha sasa ya kuweza kubadilisha maisha yangu. Nimejifunza kuhusu kutengeneza mbolea ya nyumbani, nimejifunza kuhusu aina ya tofauti tofauti za mbegu na ni mimea tofauti tofauti na jinsi naweza panda na kurutubisha mchanga wangu.
Na wewe pia unaweza kuwasiliana nasi kwa kutumia ujumbe mfupi au pia kwa kupiga simu katika kituo chetu cha huduma.
Sasa Steven, mtakuwa mnatumia hii huduma yetu.
Hii huduma kwanza kabisa nimejiandikisha tu saa hii. Nitakuwa ninawasumbua.
Tusumbue kabisa.
Mwaka huu nimepata mazao mengi ya viazi na msimu huu nimepata mazao marudufu kuliko msimu uliopita. Haya yote kwa sababu nilipata mawaidha ya bure kutoka kwa iShamba. Ukitaka mawaidha haya, tuma neno join kwa 21606.
Shamba Shape Up iko katika mtandao. Tutembelee katika shambashapeup.com, chagua kipindi alafu bonyeza cheza. Pia unaweza ukatutembelea katika kurasa letu la Facebook ambapo unaweza jihusisha na mijadala na pia ushinde zawadi kemkem. Shamba Shape Up pia iko kwenye Twitter @ShambaShapeUp.